Muhimu kwa ajili ya usalama wa taifa letu. Mheshimiwa Spika, ninasema wizara hii ni muhimu kwa sababu kwanza ndio wizara pekee ambayo inahakikisha usalama wa raia na mali zao, lakini ndio wizara pekee ambayo inahakikisha usalama wa nchi yetu. Mheshimiwa Spika, kwanza nianze kwa kuwapongeza baadhi ya watendaji wa jeshi la polisi ambao wanajitahidi kufanya kazi kwa uaminifu na kutekeleza majukumu yao kisheria, japokuwa wana mishahara midogo sana ambayo haitoshelezi, lakini pamoja na hayo wamekubali kufanya kazi kwa uaminifu kwa kulitumikia taifa letu. Niwapongeze sana. Lakini Mheshimiwa Spika, sambamba na hayo, kuna baadhi ya watendaji ndani ya jeshi la polisi ambao hawafanyi kazi kwa uaminifu na badala yake wamekubali kutumiwa vibaya na baadhi ya wanasiasa kwa kutekeleza tu matakwa yao. Mheshimiwa Spika, Tanzania ndio nchi pekee ambayo polisi haoni aibu kwenda kumkamata mwananchi eti kwa sababu tu ametangaza kiasi cha rambirambi kilichopatikana msibani. Hili ni jambo la ajabu sana Mheshimiwa Spika. Lakini tuna baadhi ya polisi ambaye mpaka anaenda kumkamata raia nyumbani kwake, hamwambii anamkamata kwa kosa gani, anamchukua anamfikisha kituoni, hamwambii amemkamata kwa kosa gani, anakaa naye siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Mwananchi anauliza umenikamata kwa kosa gani, anamwambia kosa utalikuta mahakamani. Hili ni jambo la ajabu sana Mheshimiwa Spika. Lakini na mwingine akibananishwa sana kwamba aambiwe umenikamata kwa kosa gani, anakuambia, anachukua simu anapiga, anasema huyu niliyemkamata nimpe kosa gani? Hili ni jambo la ajabu sana Mheshimiwa Spika. Hii inaonyesha tuna baadhi ya askari polisi ambao hawatambui majukumu yao na ni hatari sana kwa taifa letu. Lakini Mheshimiwa Spika, kuna jambo lingine katika maeneo yetu na katika ndani ya taifa letu, kuna baadhi ya uhalifu ambao unaendelea ndani ya taifa letu, lakini kuna biashara nyingi ambazo zinafanyika zisizokuwa halali. Wananchi sio kwamba hawajui, wanajua, isipokuwa kuna wakati wanaogopa kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi kwa sababu ya kuhofia usalama wao. Mwananchi anaenda kutoa taarifa polisi kuonyesha kwamba kwenye eneo fulani kuna mhalifu fulani, aidha anafanya biashara haramu, aidha anafanya biashara zisizokuwa sahihi, lakini baada ya yule mtuhumiwa kukamatwa, jioni anaachiwa na anaambiwa kabisa, unajua aliyekuchongelea ni nani? Ni mtu fulani. Mwisho wa siku wananchi wanashindwa kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi kwa sababu ya kuhofia usalama wao, kwa sababu mwisho wa siku yule mtu anapoachiwa anaenda kudili na yule mtoa taarifa. Hii sio haki Mheshimiwa Spika. Kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inataka mtoa taarifa alindwe, lakini mwisho wa siku tumeendelea kufuga uhalifu ndani ya taifa letu kwa sababu tu ya kushindwa kuwalinda watoa taarifa. Hili ni jambo la hatari sana Mheshimiwa Spika kwa taifa letu. Tunapaswa kuwa na askari polisi ambao watakuwa ni waaminifu ili tuijenge taifa lililo salama zaidi. Mheshimiwa Spika, ninaomba kuchangia katika swala zima la magereza. Magereza za ndani ya taifa letu zimekuwa ni na hali mbaya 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 sana. Na ninasema hali mbaya sana kwa sababu hata mimi kuna baadhi ya magereza nimezikaa. Magereza zetu zina hali mbaya isivyokuwa kawaida. Miundombinu ni mibovu, hairidhishi kabisa. Yaani hata kwamba mtu analala humu ndani, ukionyesha sehemu ambalo watu wanalala wakati mwingine ni hatari kabisa hata kwa afya za wananchi wetu. Hali ni mbaya. Lakini ukifuatilia katika ripoti ya CAG iliyotolewa Machi 2022 imeonyesha wazi kabisa baadhi ya magereza ambazo zina mrundikano mkubwa wa wafungwa na mahabusu. Mfano mzuri ni katika gereza la Keko Dar es Salaam. Kwa mujibu wa ripoti ya CAG inaonyesha wazi kabisa gereza lile lina uwezo wa kupokea mahabusu na wafungwa 340, lakini badala yake lilikutwa likiwa na wafungwa na mahabusu 999. Ni zaidi ya 194%, jambo ambalo ni hatari sana. Lakini ukienda katika gereza la Kingurungwa huko Lindi huko, kwa mujibu wa ripoti ya CAG inaonyesha wazi kabisa gereza lile lina uwezo wa kutunza mahabusu na wafungwa 39, lakini badala yake lilikutwa likiwa na wafungwa na mahabusu 88, zaidi ya 126%. Hii ni hatari. Ukienda katika gereza la Kiomboi lililoko mkoani Singida, Ripoti ya CAG inaonyesha wazi kabisa kwamba gereza hili lilikuwa na uwezo wa kutunza wafungwa na mahabusu 58, lakini badala yake lilikutwa lina wafungwa na mahabusu 132, zaidi ya asilimia 128. Hii ni hatari. Mheshimiwa Spika, badala yake wafungwa na mahabusu wamekuwa wakiambukizana magonjwa mbalimbali ya kuambukiza, magonjwa ya vifua, magonjwa ya upele na mambo mengine ambayo ni hatari kwa afya zao. Mheshimiwa Spika, hii kengele ya kwanza. Mheshimiwa Spika.
Ombe Mheshimiwa Waziri, kwanza tukafanye hii audit, na kuna miradi mingi imekwama. Mfano tumetembelea juzi Ikungi, tunakuta
Wafungwa na mahabusu wamekuwa wakiambukizana magonjwa mbalimbali ya kuambukiza, magonjwa ya vifua, magonjwa ya upele na mambo mengine ambayo ni hatari kwa afya zao. Mheshimiwa Spika, hii kengele ya kwanza. Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, hii ni hatari sana.
Kengele ni moja tu, sekunde 30 malizia.
Mheshimiwa Spika, naomba kuishauri serikali. Kuna umuhimu mkubwa wa kuziondoa kesi ambazo upelelezi wake umechukua muda mrefu kukamilika, ikiwa ni pamoja na kesi za kisiasa ambazo wameendelea kuwashikilia watu kutoka uchaguzi mkuu 2020 mpaka leo watu wanaendelea kushikiliwa katika kuta za gereza. Mheshimiwa Spika, kuna haja ya kuziondoa kesi hizi ili kupunguza msongamano wa watu huko magerezani.
Aya, asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Shukrani.